Karibu tena katika YouTube channel yetu. Kama ndo mara kwanza unajiunga nasi, leo tutakwenda kujifunza jinsi gani ya kusuka nywele ya njia tatu kwa wasiojua kabisa. Nywele hii ya njia tatu itakusaidia wewe kuweza nywele za aina mbalimbali, iwe ni yebo yebo, iwe ni vitunguu, iwe ni nywele za kucroch. Lakini pia kama ndo mara kwanza unajiunga nasi, basi hakikisha unagusa button nyekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe. Baada ya neno subscribe utagusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuendelea kufurahia mafundisho yetu. Jambo la kwanza, utaanza kwa kuchana nywele yako vizuri, kisha utakata mstari. Na unapokata mstari, basi hakikisha mstari unakuwa umenyooka kama hivi ambavyo unaona. Na anayetusukia kwa siku hii ya leo ni mwanafunzi wetu kutoka Farida Beauty Salon, mwanafunzi ambaye amejifunza na hatimaye ameweza. So, kwa wale ambao mnahitaji kujifunza, jamani, tunawakaribisha sana. Mafunzo yetu ni ya uhakika na watu wengi sana wameendelea kunufaika na kuyafurahia mafundisho yetu. Utaanza kwa kusuka nywele yako, utachukua upande wa chini, upande wa juu, kisha utazikutanisha katikati, juu chini, juu chini, ukiwa unapishanisha upande wa katikati. So kwa wale ambao hawajui kabisa jinsi gani ya kusuka nywele hii ya mkono, make sure unazingatia hivi kama ambavyo nakuonyesha. Chini, juu, utapishanisha katikati, chini, juu, utapishanisha katikati. Na hakikisha unachukua nywele kidogo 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 kidogo, kwa sababu ukichukua nywele nyingi, mwisho wa siku mstari wako utatokea ni mstari ambao sehemu nyingine ina gap, sehemu nyingine nywele imejaa, sehemu nyingine nywele imepungua, kwa hiyo haitokupa muonekano ule ambao umeudhamiria. Sistimu hii ambayo tunaipishanisha nywele yetu tutaianzia hapa mwanzo mpaka mwisho wa nywele yetu. Nikiwa na maana kwamba tunaanza tu mistari mingine tutasuka hivi hivi, haina tofauti aina yoyote ile. Wakati tunaendelea kusuka nywele yetu, sasa nikwambie kwamba kwa wale ambao wanahitaji kujifunza makeup, malemba, kusuka, kupamba maharusi, lakini pia na kusuka nywele, hata kama haujui kabisa, tunapokea wanafunzi na wanafunzi wanajifunza na hatimaye wanaweza. Nikwambie kwamba ada yetu ni shilingi 300,000, muda ni miezi 3, utalipa kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza utalipa shilingi 200,000, alafu baada ya mwezi utamalizia 100,000. Kwa sasa tupo jijini Dar es Salaam, tupo Tegeta, Tanzania. Lakini pia kwa wale ambao wanahitaji kujifunza kupitia online, group letu la WhatsApp unalipia shilingi 12,000. Tukishalipia unakuwa memba wa kudumu, yani mwanafunzi wa kudumu, kwa sababu wakati mwingine hutokuwa na bando la kuingia YouTube, basi utaendelea kujifunza kupitia WhatsApp. Mbali na hapo, hakikisha unanifollow Instagram, natumia Farida Makeup Artist. Kama ambavyo unaona account yangu panda pembeni hapo. Hakikisha unaingia Instagram kisha unanifollow. Vile vile kupitia 0657292650 ni namba ambayo unaweza ukawasiliana nasi. Yeah. Kwa hiyo tukiendelea kusuka, hatimaye nywele yetu itatimia kwa system kama hii ambayo unaiona hapa. Pia kwa wale ambao wanahitaji huduma zetu, jamani, tunasuka nywele aina zote, tunafanya makeup. Kwa hiyo kwa wale maharusi, wale tu ambao wanahitaji kusuka, basi tunawakaribisha sana katika beauty salon yetu. Bei zetu ni nafuu sana na kwa gharama nafuu zaidi. Tunasuka nywele aina yote na nywele zetu tunazosuka ni nzuri sana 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 sana. Tunawakaribisha sana katika beauty salon yetu. Kwa wale ambao wanahitaji huduma, make sure unafanya booking yako mapema kupitia 0657292650. Kama unaelewa au unajifunza sana kupitia YouTube channel hii, basi usisite kuniandikia comment katika sehemu ya comment hapo chini. Lakini pia make sure una like video hii, gusa sehemu cha dole gumba kuashiria kwamba una like video yangu. Mbali na hapo, kwa wale wanafunzi ambao watakuwa na uelewa wa haraka zaidi, lakini kwa wale ambao wataonyesha juhudi zaidi, basi tunazidi kuambia kwamba kuna zawadi nono ambayo utajipatia kutoka katika beauty salon yetu. Lakini nikwambie, kama umejifunza, hakikisha unafanya mazoezi. Basi kwa wale ambao wanafanya mazoezi pia unaweza ukanipatia feedback. Niseme asante kwa kuangalia na tukutane katika video ambayo inafuata. Please usiondoke bila kusubscribe. Bye bye. I love you guys.